Nyinyi wote ni mashahidi, sisi binadamu siku zetu zimehesabiwa, siku zetu zimehesabiwa, na siku zote ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu katupa pumzi ya kuwa hapa duniani, lazima tutende yale matendo yanayompendeza yeye, na katika yale matendo yanayompendeza yeye ni pamoja na kufanya ibada ya kutoa sadaka, ya kutengeneza maeneo yanayohamasisha watu kufanya ibada na shughuli za dini. Nina furaha sana, nina furaha sana, sikutarajia iko siku nitaombwa na mimi niwe mlezi wa ujenzi wa msikiti. Nyie mmevunja rekodi kwenye maisha yangu. Hii ndio mara ya kwanza.
Allahu Akbar.
Kwa heshima hii mlionipatia, mimi sitowaangusha. Ni sisi tu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, kujiamini, kuweka mikakati na kusimamia ile mikakati. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia ndani hata mwaka usikamilike tuwe na msikiti gorofa tena mbili. Haijawahi kutokea hapa Kisarawe msikiti gorofa mbili.
Allahu Akbar.
Tena itakuwa na mandhari, hata watu wanaingia kwa mkuu wa wilaya wanakutana na msikiti mtakatifu, msikiti uliotukuka, unaomeremeta, unaopendeza. Na mimi ndio faraja yangu.